Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, tukio hili la leo pia linadhihirisha kwa mara nyingine tena dhamira ya Tanzania kuimarisha huduma za kibiashara kupitia ushoroba wa kati. Nafahamu kwamba katika eneo hili nchi za Burundi, Malawi, Rwanda, Sudani Kusini, Uganda na Zimbabwe zote zimepewa ardhi kutoka ukubwa wa hekta 10, 20, lakini DRC yenyewe tumeipa hekta 45 hapa Kwala na hekta 15 katika bandari kavu ya Katosho mkoani Kigoma. Nitumie fursa hii kuishukuru sana DRC nayo kwa kuipatia Tanzania ardhi ya ukubwa wa hekta 60 katika maeneo ya Kasumbalesa, Kasambondo na Kasenga. Asante sana. Na kwa mara nyingine nimshukuru sana Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Jean Pierre Bemba na wageni wetu wote kwa kuwa sehemu ya hafla hii. Nizisihi nchi zote ziendeleze maeneo waliopatiwa ili kurahisisha mifumo ya kufanya biashara kwa watu wao. Lakini shukrani zetu kwa Burundi ambao tayari wameanza kufanya kazi ya kuendeleza eneo lao. Ndugu wananchi, ni wazi kuwa uwepo wa nchi hizi hapa Kwala unatoa fursa kubwa kwa soko la mizigo kwa bandari na watoa huduma wetu. Hivyo serikali yetu itaendelea kuwekeza kwenye miundombinu inayotuunganisha na nchi hizi ikiwemo reli na vivuko kwenye Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika. Tutakamilisha ujenzi wa meli za kubebea treni ya mizigo au tishali kwa ajili ya kuvusha treni katika eneo la maziwa, pamoja na kupunguza gharama za usafirishaji kwa ujumla. Kufanikiwa kwa muunganiko wa reli ya kisasa na meli za kubeba treni ya mizigo kutapunguza safari kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi Kampala kutoka siku 5 hadi wastani wa masaa 19 na kupunguza safari kutoka Dar es Salaam hadi bandari ya Kalemie na Moba DRC kutoka siku 10 hadi wastani wa masaa 22. Haya ni maendeleo makubwa. Bila shaka miradi hii italeta mapinduzi makubwa kwa biashara katika ukanda wetu kupitia ushoroba wa kati. Rai yangu kwa nchi za ushoroba wa kati kuendeleza ushirikiano ili kuhakikisha tuna miundombinu ya kushabihiana, bandari za kisasa zenye kina cha kuruhusu meli na bandari zenye miundombinu ya kupokea na kuhifadhi makasha. Na nishukuru DRC tayari wameanza kazi hiyo na si muda mrefu tutaungana nao. Ndugu wananchi, nitumie jukwaa hili kutambua mchango mahsusi wa wabia wetu katika miradi hii ambayo tunaitekeleza. Katika hafla hii au hafla hii tumepokea mabehewa 20 yaliyokarabatiwa na wadau wetu wakubwa, Wakala wa Ushoroba wa Kati CCTTFA. Pamoja na hayo, niwashukuru pia kwa kusaidia upembuzi yakinifu wa kuongeza mtandao wa reli ya kisasa katika nchi za ushoroba wa kati. Vile vile niwashukuru kwa kuichagua Tanzania kujenga makao makuu ya taasisi ya ushoroba wa kati kwa kuwa na jengo la kisasa lenye sakafu 8.